Tuonane na wanabaraza tena katika jimbo la Chake Chake, tujipongeze. Hamkumwomba nyie? Haya ni mapenzi yake kwamba nataka niende wapi? Afrikana, nikauzungumze na wana mushroom. Sawa sawa. Kwa hiyo tujione kwamba tumepata baraka na bahati kubwa sana ya kujua na kiongozi. Na nadhani katika utaratibu huu ni baraza ya kwanza hii kama sikosei, tangu achaguliwe. Kwa hiyo ni kiasi gani tutaona kwamba tumebahatika kuipata hii fursa. Ndugu viongozi, na suala hili la baraza za chama ni jambo rasmi lililoko ndani ya katiba ya chama chetu. Baraza ni sehemu muhimu ambazo zinatambulika na chama, na kwa utaratibu wa chama chetu ni kwamba katika kila baraza kuna mwakilishi wa chama anayeingia katika vikao vya tawi letu. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo hii kama ilivyo bendera mbili, na kesho kutwa inshallah tutabadilisha bendera zile, tunaweka bendera tatu sasa. Kesho kutwa tarehe 5, maanake ziara hii inakuja katika shamra shamra za kusherehekea miaka 10 ya kuzaliwa kwa chama chetu.
Ya kura kwa makusudi kabisa, jambo ambalo linawavunja moyo wanachama wetu hili, na mpaka hii leo hatujawa na tamaa kama watu wale wataingizwa ama la. Tukenda sisi damu zetu hazisomi, zina virus, lakini mwenzi akiingia hapo hapo anapewa kitambulisho, anaandikwa na anaingizwa kwenye daftari. Je, mheshimiwa, tutafanyaje au mtalitizama vipi tuweze kukizi kilio cha wanachama wetu na wapiga kura wetu kabla hatujafikia wakati wa kupiga kura?
Si Wazalendo. Mheshimiwa, mimi nina swala moja dogo. Swala langu ni kila siku nasikia kwamba chama chetu kinataka kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa kutokana na ukiritimba wa CCM. Lakini sasa nataka nielewe, tumeghairi kujitoa, na kama tumeghairi kujitoa kwa sababu gani?
Maana tuna dhima ya kuona nchi yetu hii inaendelea. Tuna dhima ya kuona watu wanatoka kwenye unyonge uliokuwa hauna sababu. Maana ukiwa na wanyonge wengi katika nchi, mnakuwa nyote wanyonge. Maana tajiri unyongeni ni mnyonge na wenziwe. Tajiri unyongeni atakuwa tajiri? Tajiri unyongeni ni mnyonge na wenziwe, labda awe si binadamu. Kwa hivyo katika suala hili ndio maana sisi tumewaambia wenzetu, maana sisi tunazo takwimu za kutosha, tunazo taarifa za kutosha za NID zilizozuiwa, na bahati nzuri wakati mwingine wenyewe huwaponyoka. Maana katika kitu ukifanya udhalimu, Mwenyezi Mungu moja hukupunguzia pahala, na pahala anapokupunguzia ni kwenye kumbukumbu, utajizonga tu. Sasa huwatoka tena kwenye vikao wakati mwingine vikubwa vikubwa, kwamba kuna za ID 46,000 50,000 hazijachukuliwa. Huwezi wewe mtu wa serikali ukasema neno hilo, kwa sababu kazi ya kumpatia kuhakikisha kila mtu ana ZAN ID ni yako wewe serikali. Lakini hawa watu hawapewi, si kwa bahati mbaya hawapewi, ndiyo siasa yenyewe. Unapoona mtu siasa yake ni ya ghilba, siasa yake ya kunyang'anya, siasa yake ya kudanganya, tena kumdanganya mnyonge, huyo hawezi kumchukua mnyonge huyo akamtoa kwenye unyonge. Kwa hivyo sisi katika mambo tunayoyasimamia, hili ambalo Suala la pili limeulizwa, nasema mtajitoa kwenye GNU. Moja katika jambo tulilosema kwamba katika mambo haya yanavyokwenda, kuna mambo ni ya wananchi, kuna mambo ni ya sharia, kuna mambo ni yenu nyinyi viongozi. Jirekebisheni, kuweni na akhlaki njema. Mlitaka jambo, mlisema, mlijifunga, inakuwaje leo mnakwenda kinyume na kauli zenu? Kwa hiyo moja katika sharti sisi tuliloliweka mezani, moja tulilotaka lazima litekelezwe, nitaeleza huku mbele. Moja ni hili la ZanID. Kama mnataka watu au ifuteni sheria za ZanID, tuifute tubakie. Lakini unyonge zaidi kwenye ZanID ambao nadhani haujaelezwa hapa ni kwamba kama kuna wakati watu ambao si Wazanzibari wasiostahiki kuwa na ZanID wamepewa ZanID ni kipindi hichi. Huo ndio ukweli. Nyinyi mnajua, kila mtu anafahamu, sisi tunafahamu. Hii ni dhulma kubwa kupita kiasi, kwa sababu unapompa mgeni haki isiyokuwa yake, unamnyang'anya mwananchi nchi yake, unaiiba nchi sasa, kwa sababu nchi inaendeshwa na sauti, nchi inaendeshwa na kauli. Ni sawa sawa na vile mtu kwenda kuoa mtu akawa mume wa mtu akawa mke wa mtu, si kazi kubwa, ni kauli tu, au vipi? Lakini itoke kwa mtu mwenye amri, mwenye haki ya kutoa hiyo kauli. Akija kama una mtoto wako hapa, hata ukinifanyia utani cha kuozesha ndio kishakuwa mume mimi, si kauli imetoka kwako mwenye kauli, au vipi? Jamaa, pana mashehe hapa wanaojua sharia, maana ambao nikaha au ndoa katika sharia ya dini masahara huwa kweli na kweli huwa kweli, au vipi? Sasa na leo unakwenda kumpa mtu si haki yake, huyu kesho ana kauli. Na linalouma zaidi tunaanza kuyaona. Unakwenda sheha, ukisema wakati mwingine watu wanakasirika, lakini lazima tuambizane ukweli. Jambo la nchi hili hatuwezi kukaa tukaoneana haya. Wewe hapa kwenu karne na dahari, unakwenda mtu eti leo ndo anakukatalia kwamba we ni mgeni, ye hata ulimi haujatahiriwa. Hili ukisema wanakasirika, lakini tutalirudia kulisema tena, kwa sababu hakuna unyonge mkubwa kama huo. Mtu kulitamka jina lako hajui, lakini eti yeye ndo leo kawa na haki kwenye nchi hii kukatalia wewe, yeye keshakuwa mwenyeji, wewe umeshakuwa mgeni. Huu unyonge mkubwa sana tumetoka nao miaka mingi. Mimi huwa napenda kuwapa mfano hapa, maana wengine wakati mwingine Jussa hapa ataambiwa mgeni kwa sababu ya ngozi yake, kwa sababu ya rangi yake, au nasabi yake, au asili yake. Lakini ukimtizama yupo hapa dahari da miaka, ndio kwao, hana pengine. Ndio Zanzibar ilivyo. Mji huu wa Chake Chake, huu mji wa Chake Chake, sehemu kubwa ya asili ya kuwa mji wa Chake Chake ni wakfu uliowekwa na bwana mmoja akiitwa Nasser bin Khalif, ni Al-Mauli. Kaeka wakfu 1850 huku juu juu huku. Eneo mimi hujui vizuri sana, lakini kama kuna eneo zamani lilikuwa la Maparisi, kwa mnaopajua, ilikuwa sehemu ya shamba yake, na ndio liloleta mzozo kwamba Maparisi nao wamechukua, serikali imechukua, matajiri wamechukua, naye aliweka ili wanyonge wasokuwa na Pahala pa kujenga waweke. Na hii si hadithi ya kijiweni, hii ni hadithi imo ndani ya vitabu vyetu vya sheria. Kesi iliyopelekwa mahakamani 1909 mahakama ya Chake Chake ndio iliyoweka kumbukumbu, kwa sababu nchi hii ndio nasema ni unyonge kwamba tuna nchi leo tumekuwa kama manispaa. Maana nchi yetu hii tulianza kuweka zile kumbukumbu za kesi 1868. Hakuna nchi yoyote Afrika iliyoweza kuanza kuweka kumbukumbu za kesi kuanzia 1868 na mpaka leo tunavyo vitabu ambavyo unasoma kesi iliyoamuliwa 1868 kwenye nchi hii. Hizo nchi nyingine pamoja na tutawala hata hawajakuwepo, hata hawajafikiriwa, hawajapata majina bwana kabisa. Sisi hapa tuna kesi tunazo. Kuna bwana mmoja alitoka Malaysia, ni Mnigeria. Nilipokuja nikamuonesha, alistaajabu kweli kweli, akasema kwa leo Zanzibar nilikuwa naipenda, lakini kwa leo naheshimu sana. Lakini watoto na wajukuu wake mtu atasema hawa ni wageni kwa sababu tu asili yao. Huyo anayesema yeye mwenyeji, nenda kwenye magazeti rasmi ya serikali ya mwaka 61 62, kaomba uraia bwana mzee wake 61 62 ndo kapewa uraia wa Zanzibar. Anamwita huyo aliyoweka wakfu ukaanza mji wa Chake Chake kwamba yeye ni mgeni. Hii ndio ajabu kubwa ya nchi hii. Hii ndio dhulma kubwa ambayo tunaendelea nayo kwenye nchi yetu. Na hizi ndio vitu tunavyosema siku zote, tukisema ujinga ujinga huu sasa basi, maana yake haya lazima yaondoke, kwa sababu hamwezi kwenda nchi na wenyewe, lazima wenyewe wawe na nchi yao. Ndio kanuni ya msingi, ndio mtakavyokwenda kwa amani, ndio mtakavyokwenda kwa utulivu. Kila mtu lazima haki ya mtu ichungwe, na haki ya mwanzo ni mtu haki ya utambulisho, haki ndani ya nchi yake. Haya jamani, niwaombe tusiyaone haya. Haya ndio tuliorithishwa, tuyasimamie. Tunaelewana? Kwa hivyo nikwambie tu kwamba katika jambo ambalo tunachukua juhudi kubwa kuhakikisha kama kila mtu anapata ZAN ID, na ndio sharti letu, ndio jambo letu moja la msingi kwamba lazima litimizwe, lazima litekelezwe. Swala la chama chetu kujitoa au kubaki ndani ya GNU, niliseme kwa haraka haraka, naona muda wenyewe nao. Ndugu zangu wana baraza, labda mimi niwakumbushe kwanza, sisi GNU ndio tulioipambania ikawepo. Hii GNU hatukupewa sadaka wala haikuja kwa sababu kuna mtu Chama cha Mapinduzi alitaka GNU. Hii baada ya mtu mchezo umemzidi kweli kweli, ndo akasema basi nakubali, halikuja. Kwa hivyo kwetu sisi kwanza GNU tunachukulia ni haki yetu kwa sababu tumeipambania. Lakini la pili niwakumbushe kwamba tulipoona kwamba misingi ya GNU haikuwepo 2015 tuliwaachia, au si ndivyo? Tuliwaachia kwa sababu sisi kwenye GNU tunachoamini ni katika msingi wa GNU, sio kwenda kupata vyeo. Hakuna mtu aliokuwa na shida ya vyeo. Wapo wenzetu kwenye cheo yuko atakutoa roho ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, tena si kikubwa, usheha tu. Hawapo, hamwajui, atakutoa roho. Sasa hiyo ni kabila nyingine.
Hadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi.
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie. Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu